نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أحبابي الكرام، كما عاهدنا في جمعة الماضية إن شاء الله تعالى سنستمر بهذه مادتين. Ijumaa iliyopita tulimzungumza mume bwege, tukasema hata shilingi na pande mbili itakuwa tumefanya uadilifu, tukamzungumza mke kwa nembo hii hii ya ubwege. Ni sifa zipi za mke zisizofaa katika ndoa? Ni tabia gani ambazo kwamba mwanamke akiwa nazo katika ndoa anahatarisha lengo la mume na mke kupatikaniwa katika ndoa? Ni dhahir shahiri ya kwamba ulimwengu wa sasa wanandoa wenye utulivu katika ndoa zao ni wachache sana. Hata kumesemwa ya kwamba ni vigumu umpate mume amesalihika kidini na tabia, awe amemwoa mke mwenye dini au kinyume chake. Lakini si vema kwenda moja kwa moja kwa fikra hii, ila ni vema tupate kuzieleza au sifati hizi ili zitusaidie sisi na ziwasaidie wake zetu ulimwengu mzima katika maksad ahamu ya ndoa ambayo ni utulivu. Mke bwege, mke asiyefaa ni yupi? Sifa ya kwanza ya mke asiyefaa ni mke ambaye kwamba takriban masaa 24 yuko kwenye mitandao ya kijamii. Ahbabi alkiram, mitandao ya kijamii ni kama ulimwengu mwingine humo ambao ima ujenge au ubomoe. Lakini kwa bahati mbaya, asilimia kubwa ya wake waliolewa nao wamo ndani, Na wanachokifanya huko ndani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Utamkuta mke wa mume wa mtu amejirembesha rembo rembo, kajipodoa podopodo, mashavu tadhani amepakwa rangi ya ukuta wa sebuleni, mdomo tadhani umepakwa rangi nyekundu, lipstick yote imemalizika, amejipiga picha, amejiandika kwenye mtandao, walimwengu wanamtizama, wanamsifu, you are beautiful, you are beautiful, naye anasema thank you, thank you. Huyu ni mwanamke asiyefaa, kwa sababu mke ni stara. Na jambo la kwanza ambalo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kausiwa kwa wake zake na mabanati zake na waumini wa kike wote ulimwengu kwa ujumla ni swala zima la stara. Ya ayuhan nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ulama tafasir wapokuwa wanaisherehesha neno jalbabi, haimtoshi kujihifadhi tu peke yake akiwa anatoka nyumbani, lakini pia hifadhi ya mwili wake haipaswi kuonekaniwa popote kule, zaidi ndani ya mitandao ya kijamii. Na pana kinaya, baadhi ya ume wanachezwa, mkewe akimwangalia amejihifadhi kuanzia unyweleni hadi utosoni, kumbe ana akaunti Facebook, Instagram, anafanya vituko vibaya sana huko, uchafu anaueneza wa mwili wake. Hakika lao mumewe atajalikiwa kuona anaweza kuzimia. Huyo ni mke asiyefaa. Sifa ya pili ya mke asiyefaa ni mke ambaye kwamba majukumu yote ya unyumba anamwachia kijakazi. Khadima ameletwa kusaidia katika nyumba, kijakazi, zile kazi ambazo kwamba haziingiani moja moja na unyumba na usiri wa ndoa, ima ni kazi ambazo kwamba zinalinda adabu na ustaarabu wa wanandoa. Lakini bahati mbaya, baadhi ya wanawake siku hizi ni mabosi wao. Nguo za ndani za mumewe anampa fajikazi afue, nguo za ndani za mumewe anampa fajikazi afue. Kupika siyo kazi yake tena, hiyo si jukumu lake. Kijakazi atapika, atampelekea mume kwenye meza. Yani yeye sasa amekuwa ni mwanamke wa maharusini tu, kazi za nyumba zote amezivua jumla juu ya jumla. Mahaba na huruma ni yapi yatagengeka akiwa mke kama huyu kijakazi ndiye kamwachia majukumu ya kinyumba? Mke sampuli hii hafai. Sifa ya tatu ya mke asiyefaa ni mke ambaye kwamba haishi, hakai na mumewe kihali sambamba ya pato ya mumewe, hakai. Kwa lugha maarufu ya kimombo ni big spender. Ni mwanamke kwa matumizi yake yako hali ya juu kuliko kiwango cha pato cha mume, kamtia mumewe kila aina ya maradhi na madeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema ndani ya Qur'an, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha sayajalu Allahu ba'da usrin yusra. Katika swala zima la nafaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu amewajibisha waume kwa kindoa Wawe wanatoa matumizi kulingana na kiwango chao cha mfuko, sio matumizi ya ziada ya kiwango chao cha mfuko, eti kwa sababu mke kataka tu. Kaomba 1000 ya dera ya asubuhi, hajakaa vizuri, kaomba 1000 ya viatu, hajakaa vizuri, kaomba 1000 ya saluni, hajakaa vizuri, kaomba 1000 ya shopping, hajakaa vizuri, kaomba 1000 ya usafiri. Kidume mshahara wake kwa mwezi ni 25,000, 30,000. Kwa siku moja mke anatumia 3,000, 5,000. Pana maisha hapo tena? Niambieni, pana maisha hapo? Na wake sampuli hii wako wengi, wamewatia waume zao maradhi ya presha na sukari, hata dua waombee kama hata watamani wafe wawarithi mali potelea mbali. Mke sampuli hii hafai, kwa sababu akiwa hawezi kukustahamili kipindi pato lako si kubwa, basi pato lako likiwa kubwa itakuwa ni balaa zaidi. Na wanawake sampuli hii wakati mwingi huwa hawajali mume atatoa riski pande gani, ni halali ni haramu, yeye hajali. Almuhimu ni pesa imetiliwa mkononi mwake tu, hilo. Wanawake wa kisahaba walikuwa ni wanawake ambao kwamba waume zao wakiwa wanatoka kwenda kutafuta riziki wanawaombea dua, kisha wanawanasihi, ewe mume wangu, ni bora kiwe kichache lakini iwe ni riziki ya halali kuliko kiwe kingi lakini imekuwa ni riziki ya haramu. Usifanye hivyo mume wangu. Tizama wanawake sampuli hii, wanawake wanaopendeza ambao yuradhi ale kichache lakini ni riziki ya halali inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini hivi sivyo kwa wengi, baadhi ya wanawake wa kisasa wanawataabisha sana waume zao na hawajali na wala hawachunguzi mume wangu anafanya kazi gani, chimbuko la pato ni gani, potelea mbali. Almuhimu yeye anachotaka kinapatikana, khalas, maisha yanasonga. Huyu ni mke hatari sana na hafai. Sifa ya tatu ya mke asiyefaa ni mke anayejilinganisha na masahiba zake na wake wenzake kihali ya kimaisha. Mke sampuli hii pia hafai. Allah subhanahu asema, wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizqi, na Mwenyezi Mungu amewafadhilisha mno baadhi yenu kuliko wengine katika pato. Ikiwa vidole havilingani, hii ni sambamba mapato ya waja, riziki za waja zitokazo kwa Mwenyezi Mungu Subhana vile vile hazifanani. Kwa ikiwa ameenda kwa jirani ameona big screen ya inchi 72, kwake ana TV ya kitumbo, anamtaabisha mumewe. Sasa TV gani ya analogi? Hata anatafutia sababu ya kuiunguzilia mbali, ungulie mbali, lipukilie mbali huko. Kitumbo TV. Jirani yetu tu huyu. Unaona mtu mkubwa utafikiri ni mtu ambaye kwamba ni mtu kama mtu, kumbe ni kioo. Wewe unipeleki outing kila weekend fulani, mashallah, fulani apendwa kuniliko, mara shopping Dubai, mara kaenda Paris, kaangukia Saint Germain, kateremkia Tripoli, wewe upo tu hapa hapa, hata mjini pia unipeleki, mara ila mara moja moja tu unipendi wewe. Anasahau fika kwamba yule yeye kwa mwezi anapata milioni 2, 3, 4. Huyu mumewe kwa mwezi anapata 50,000, 60,000. 60,000 kwa mwezi zapandisha mtu ndege zimpeleke Paris zimrudishe, kama si majanga au katika pato. Hii ni sifa ya mwanamke asiyefaa kabisa. Ama sifa nyingine ya mke asiyefaa Na hivi sasa ahbabi kiram, ndiyo mambo ya mjini haya, na ni wajibu wetu tuzungumze. Ni mwanamke anayempumbaza, mwanamke anayemliwaza, mwanamke anayempagawisha mumewe kwa kutafuta uchawi. Mwaka 2018 nilipokuwa kwenye ziara yangu mjini, palikuwa na kesi ya mama kamleta binti aliyolewa. Binti ananiambia mimi binafsi, shehe, naomba unisaidie hapa, mume wangu. Nikamwambia mume wako ana nini? Asema mume wangu mimi nilikuwa simuelewelewi mwanzo, pesa ananiachia za matumizi vizuri, lakini mara perfume aliyojipaka ni ile ya shilingi 2500, hata kabla hajatoka mtaa mzima ameuharibu kwa harufu nzuri. Akawa anamchunguza chunguza kwa simu, mara salamu salamu nyingi za wanawake wanawake, tembea tembea zake zingine sizielewi elewi. Nikahofia huenda akapenda mwingine na kaongeza mwingine, ikawa ni mashaka kwangu. Sasa huyu mamangu huyu akanipa ushauri na saha gani? Naambia twende kwa mwalimu ukamtengeze mumeo umweke hapa kiganjani. Sasa mkafanyaje? Akanambia tukavuka mpaka tukaenda Tanga kwa mwalimu. Sema shehe, sasa ni balaa, si mapenzi, ni nyezi. Ni nyezi kivipi? Asema ananipenda kupita maelezo mume wangu, mpaka ninachoka. Nikimfanyia kosa dogo yeye analia tu, nisamehe, nisamehe mke wangu. Kamfanya zezeta. Huyu ni mwanamke jumla juu ya jumla, hafai hata nukta moja, kwa sababu hata ulama utib, mojawapo ya vitabu vya Abdussalam Wahid Bari ya Salim Battar, wanaeleza na kuwafikiana kwamba pana uchawi wa halali wa mke kutumia kwa mumewe. Nisikilizeni vizuri vidume, ukijiona mke wako anakuita umeshtuka moyo, po muoga kama nini, na anakuita, jua anakuroga huyo. Kama hakurogi huyo, basi anakuroga mwingine kukuharibia ndoa yako, kwa sababu ndoa ni utulivu. Mkeo akikuita yafaa usikie raha. Iweje anakuita na nakshi ya kike ya mvuto, moyo wako unapiga kana kwamba unakufa. Jamani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha. Sakina, utulivu, tranquility ndio maksad ya ziwaji. Inafaa mume akimuona mkewe moyo wake unapanuka kama ua, unanawiri, anasikia raha. Hasa mbona kana kwamba unaona shetani anakuita wewe, pu pu, unapiga moyo wako. Patie pesa ngapi? 2000. Subiri hii 5 1500 nitakopa shilingi 500. Sasa hii basi nimesikia mke wangu. Ndio unakuwa unarudi. Hii ni ipi? Mbona yeye ni kichwa tu anakuamrisha wewe, na usulta uko kwa mume au uko kwa mke? Ni mawili. Kama hakucheza yeye, basi kuna mtu wa tatu kakucheza. Uwe bwege tu, kila mara unaangushwa. Kwa hiyo mke anayetumia uchawi wa ushirikina kumboronga mumewe na kumfanya kiti ni mke asiyefaa jumla juu ya jumla. Na ndio mchezo wa sasa, ni mchezo wa sasa. Yale alionambia huyu binti, nilimwambia afunge mdomo asinambie tena, inatisha. Mganga anamwambia ni mpaka nikutie dawa, na dawa yenyewe nikutie kwa uke wako, na mpaka mimi niimeze kisha niteme kwako. Nabii, kuna gani hapa lingine la ziada? Si uchafu hiyo? Akabana kuwa hawezi, basi vua nguo zako zote upande mgongoni.
Nikutembeze tawafu hapa mara 7, 17, 77. Subhana al-Malik al-Quddus. Hilo kalifanya. Uje kuwa kuna baadhi ya wake sio wako, sio mkeo, lakini kuna baadhi ya wake hatari, wanafanya mambo hata shetani mwenyewe anaona haya. Sifa nyingine ya mke asiyefaa ni gani? Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al-karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah an yakuna rahmatan lil alamin sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu wapendwa, siku miongoni mwa siku nawapeni viswa vya kihakika vya enzi zetu. Mmoja wa jamaa zangu wa karibu kiupande wa kike ananiambia kwamba ametembelea saluni moja maeneo yetu haya kwenda kusongwa. Alipokwenda kusongwa akawapata wenziwe. Ile habari ambayo wenziwe walikuwa wakiizungumza, na alikuwa tayari ashaanza kusongwa, alitamani amwambie msongaji amwache aende zake. Habari walizokuwa wakizungumza wake hawa ni habari za utisho, ni habari mbovu ambazo lau sisi tutazisikia, basi hatua ambayo waume watachukua sidhani kama itakuwa ni hatua nyepesi. Yeye anasongwa, pameingia dada ambaye kaolewa, kaka. Alipokaa amekuta wanawake wake wengine wawili, msonga, msongwaji na yeye, wakawa watano. Kapita mwalimu, mwalimu kapita na kanzu yake. Mmoja wa hao wake ni mkewe. Sasa anaulizwa, Saiba, tuambie vipi yule mumeo hajambo? Asema mume wangu hajambo jamani, muombeni dua, yule wa peponi tu. Vipi? Kila jambo lake maridhia yeye. Ehe. Sema lakini pato lake dogo, japo nimempunguzia mimi bana majukumu. Hebu subiri kwanza nipige simu. Kapiga simu, kampigia kidume. Vipi? Mbona hujanitumia? Sina kwambia mimi bana nitakuwa niko off Jumamosi. Nitakuwa niko peke yangu, mtu ana safari, vipi? Sasa anawasifia wale wakeze, wale wanawake wenzake, kwa mimi sina tabu bana. Hapa na vidume vingapi? Vitatu bali na mume wangu. Na kidume cha nguo za harusi harusi, na kidume cha kunipeleka outing, na kidume cha kunipunguzia na kuniondoshea madeni yangu ya pesa. Huyo wa ndoa tu wa stara. Kasema wazi kabisa bila mteteko wowote, hana wasiwasi kabisa. Kisha mume wangu ni mume wa peponi miskini. Kila ninachomdanganya hata ashiki kabisa, mpaka singine bana kana namsikitikia mimi. Laini hayumo kabisa. Huyu ni mke asiyefaa kabisa. Ndugu wapendwa, sifa nyingine ya mke asiyefaa ni mke ambaye kwamba hataki wewe umsaidie mamako mzazi, hataki wewe umsaidie mzazi wako.
Hii ni sifa nyingine ya mke asiyefaa. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Mke ambaye hamuheshimu mamako, anampiga vikumbu hatari na kumtolea matamshi machafu mabovu mabovu, eti chagua mawili, ima ni yeye ama ni mimi. Una wazimu wewe? Kwani mume anaweza muoa mamake? Umechanganyikiwa vipi? Huyu ni mke asiyefaa, mke ambaye kwamba hakuongozi kwa mema. Mamako ni mtu mzima, namna gani utamlelea kama namna alivyokulelea ukiwa mdogo, ili anguke umzike upate radhi zake. Yeye ndio mwanzo anampiga katafunua. Hata nguo za sikukuu hana radhi mamako mnunulie, hafai huyo, hata robo hafai. Kwa sababu lau si mamako, lau si kupitia mamako, angepata kukuoa kweli, kuolewa na wewe kweli? La, haiwezekani. Mbona amdhihaki, mbona amdhalilishe, mbona amdharau, mbona amkosee heshima na adabu mamako mzazi? Sampuli ya mke kama huyu hafai. Ndugu wapendwa, wake ni jinsia iliyo nzuri kabisa. Maanake ulimwengu huu bila mke, basi kidume bado hajakamilisha wanaume wake, utakuwa umepungua, sababu ana vitu katika mwili ambavyo kwamba kisaikolojia na kimwili kwa ujumla mpaka awe na mke. Lakini mke wa kuwa naye ni mke ambaye kwamba anampa utulivu zaidi ya kumhangaisha. Na haiwezekani mwanamume awe atapata mke aliyenyooka 100 chini ya 100. Kuna baadhi ya mambo kwamba kitabia mwanamke yuko nayo ambayo ni ya kawaida tu ama ni ya kimaumbile, haya mume hana budi kuyakubali. Uthman ibn Affan radhiallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يفرق مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر. Asimghadhabikie. La yufraq bimaana la yubghadh. Muislamu wa kiume kumtia tafshani mkewe akichukia baadhi ya tabia, basi bila shaka atapenda tabia nyinginezo. Ila kuna wake ambao kwamba ni maadui zetu wako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu akawazungumzia ndani ya Qur'an, Surah Taghabun. Allah Subhanahu asema, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Enyi mlioamini, bila shaka baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui kwenu nyie, lakini uadui huu umepewa mbadala mbele mwa aya, mkiwasamehe, mkiwasafishia, mkiwaghufuria, basi hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu na ni mwenye kurehemu. Ina maana kuna baadhi ya uadui unaweza fanyiwa, lakini kibinadamu ukastahamili, ukamsamehe na ukamrekebisha. Hivyo ndugu zanguni wapendwa, swala zima la ndoa ni swala ambalo kwamba lina athari kubwa mno katika maisha yangu mimi na maisha yako wewe na maisha ya Waislamu wote kwa ujumla. Ndio maana ukimpata mke mwenye sifa hizi na nyinginezo, basi una kibarua kikubwa sana cha kumnyosha. Ila kama ana sifa mbili za ni mke mzinifu Kagobea kwa hilo na mshirikina. Basi nitakushauri kwa unyenyekevu, fanya maarifa yaliyo makubwa. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, inna.